Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, kwa majina naitwa Aisha Charles na leo bana nipo kwenye exclusive interview na mchekeshaji maarufu sana anaitwa Ndaro. Wengi wao wanamfahamu Ndaro au wengine wanaweza wakamfahamu kama Mjeshi Kikofia. Leo tumekuja kupiga naye story mbili tatu, atueleze namna gani mambo yake yanaendaje na mambo mengine mengi utajua hapa hapa Mwananchi Digital. Habari yako Ndaro?
Salama, kwema?
Kwema.
Shwari.
Shwari.
Niambie.
Safi. Ndaro bana, kuna watu wengine hawajui majina yako rasmi. Wanajua tu Ndaro au Mjeshi Kikofia. Kwa hiyo unaweza ukatuambia, ukawaambia majina yako rasmi, nani, unatokea wapi, mkoa gani na hivyo vitu kama hivyo.
Mimi naitwa Ndaro hivyo hivyo. Ni jina langu rasmi.
Ndaro?
Eh.
Kweli?
Jina langu rasmi.
Mbona kuna sehemu nilipita nikaambiwa hilo sio jina lako rasmi.
Ni jina langu sema, yani mi jina la kwanza kabisa ambalo nilipewa na wazazi, ambao natumia hadi kwenye vyeti shule, naitwa Masatu Amon Ndaro. Hilo unaposoma ukifikia university level, kwa watu ambao tumefika chuo kikuu tunaelewana. Chuo huwa tunaanza na surname, means kwamba jina lako litabadilika utake usitake. Wanaanza na surname, wanakuja jina lako afu unafuata la mzazi. Kwa hiyo mimi naitwa Masatu Amon Ndaro. Lakini unapofika level ya chuo utaitwa Ndaro Masatu Amon mpaka unapoenda kazini. Kwa watu wengi unavyoona makazini wanatumia surnames, kwa hiyo ndio inakuwa jina lake. Kwa hata mimi nilikuwa naitwa chuo nilikuwa naitwa Ndaro Masatu Amon. Shule nilikuwa nafundisha naitwa Mwalimu Ndaro, ndio ikaendelea mpaka kwenye sanaa naitwa Ndaro hivyo hivyo. Yeah. Kwa hiyo it's real name, yeah.
Mara nyingi watu wakishaingia kwenye sanaa unakuta wanatumia yale majina yao ya nickname yale. Utasikia labda kuna sijui Mojei, kuna nani, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakadhania kwamba jina la Ndaro ndo itakuwa ni jina lako la nickname. Lakini inaonekana majina yako yote mazito hasa unatokea mkoa gani?
Mimi natokea Kigoma, japo asili yangu mimi ni watu wa Mara huko Musoma. Mzee wangu ni mtu wa Musoma huko, mamangu ni mtu wa Mwanza, ni Msukuma. Alafu mzee wangu ndo Mjita, ila anasema aliondoka sana mapema sana Musoma, akaja akawa anafanyia kazi Kigoma. Kwa hiyo kule Kigoma ndo akaanzisha makazi yake, akajenga kwa ukosi, tukazaliwa Kigoma. Kwa hiyo mimi najisemaga ni mtu wa Kigoma kwa sababu ndo nilipozaliwa, nilipokulia mpaka leo. Musoma na nimeenda hata mara moja tangu nimezaliwa. Kwa hiyo mimi asili yangu ni mtu wa Musoma. Ya, ikitokea hata dharura amesema bana kila mtu aende kwao. Mimi nitaenda Kigoma, mzee ataenda Musoma. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Kigoma. Japo asili yangu ni watu wa Musoma.
Okay, vizuri. Unakijua vizuri kile
Kilugha cha
cha Musoma?
Hapana. Salamu labda, salamu hivi la.
Mnasalimiaje?
Kiaje sasa? Yaani inabidi ijue.
Si ndio mkianza kusalimia kuna wale wana nini Waha wana kusalimia kwao. Kuna yani kila makabila yana salamu zao. Wewe hata salamu hujui?
Salamu najua, salamu zinatokana labda unamsalimia ni wa kike, wa kiume, ni nani hivyo.
Yaani kwa ujumla hamna ile salamu ambayo ukimkuta mtu yote wa kike wa kiume.
Inatofautiana, yaani mwanaume ana salamu yake, wa kike ana salamu yake. Wewe unataka ningemsalimia wa kike wa kiume?
Okay. Wa kike, wa kike.
Wa kike tuwasalimiaga chamae.
Chamae, maana yake nini?
Ndio hiyo chamae.
Aya basi. Ndaro, tuambie elimu yako, kiwango chako cha elimu.
Mimi ni university level.
University level.
Nimehitimu kabisa na ni mwalimu. Yaani elewa kujua kwamba tu mimi ni mwalimu. Sio hadi mjue kama nina masters manini, itakuwa kama nawatisha sasa. Kuna watu watashindwa kuacha kufanya sanaa. Wanajua ili utoboe lazima uwe na elimu kama Ndaro, kitu ambacho sio kweli. Wajue tu kama mimi ni mwalimu kabisa, nimehitimu university
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
na vyeti vyangu na GPA kubwa tu, lakini nikaja nikaachana na vitu vyote nikaja zangu kwenye sanaa.
Kuna baadhi ya watu waga wanasemaga ukiingia kwenye sanaa, yani wasanii wengi wanakuwa hawana elimu. Yani hawana ile elimu ya kutosha, unakuta eti mtu labda kashindwa kusoma huko ndo kaingia kwenye sanaa. Wewe unalizungumziaje?
Yote yanawezekana. Kuna mtu anaweza kashindwa kusoma akaingia kwenye sanaa.
Kuna watu wanaweza kashindwa maisha, vitu vyao, mambo ya kusoma manini, ndo akakimbilia kwenye sanaa. Nafikiri ndio huwa ana hustle zaidi, tofauti na sisi ambao hatujashindwa ila tumeamua tuingie. Ndio tunapitia wakati mwepesi zaidi. Kwa hiyo naweza
Mbona kuna utofauti kati ambao wamesoma katika sanaa wanavyopitia njia zao na ambao hawajasoma?
unajua mtu ambaye anakuja kufanya sanaa ili ana lengo labda la kutoboa kimaisha kinini, yani amekuja kwa ajili hiyo. Huwa naweza sema spirit yake itakuwa ndogo kwa sababu akipata hiyo hela hata ile nguvu ya kufanya kazi itaisha, sababu amepata kitu alichokihitaji. Sio, unanielewa? Spirit ya mtu ambaye anakuja kwa ajili ya kitu huwa ni ndogo kwa sababu ametarget kile kitu, akipata hata nguvu ya kufanya hicho kitu itafanyaje? Ita decrease, yeah.
Itashuka.
Tofauti na mimi ambaye hicho kitu ambacho nataka ambayo yeye anakitafuta mimi ninacho. Ila naingia kwa sababu napenda ambacho naenda kukifanya. Nafikiri naweza nikafanya kitu bora zaidi kwa sababu nimefanya nikiwa na spirit ya kitu ambacho nakipenda, sija target. Mfano kama mimi nimeingia kwenye sanaa. Mimi nimeingia kwenye sanaa kwa sababu napenda, mimi napenda masuala ya sanaa manini. Kwa hiyo nilikuwa si wazi kwamba nikipata hiki ndio itakuwa no. Ndio maana hata kitokee nini, siwi confused, naendelea kama nilivyoanza tu ya, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye sanaa ya vichekesho?
Sanaa vichekesho. Niliingia tu, niliamua. Ilikuwaje kwamba ni process kwamba unapitia huku na milima mabonde.
Kuna wengine unakuta labda mimi bana niliona nikifanya hivi ndio
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
itakuwa njia kubwa ya kufika sehemu fulani ambayo mimi nayoitaka.
Yaani bana, ukizungumzia kuenda kwanza sanaa, mimi kwanza nilikuwa nachora mwanzoni. Kabla vitu vyote mimi nilikuwa nachora. Nachora tena sana tu. Kuna wasanii kibao nimewafanyia kazi zao, nimewachorea. Na Mr. Brew, Sheikh kumchora, kuna wachezaji kina Edinado, kina nani, ni watu ambao nilikuwa nafanyia kazi wanachorea nini. Kipindi bado niko Kigoma huko. Lakini baadaye nikawa naangalia video naona wanavyofanya Cheka Tu. Nikaona mbona wanachokifanya mimi nakiweza, sababu mimi toka niko shule nilikuwa na uwezo nikafika sehemu kuna kundi la watu, nisiungane na ile kundi, nikaenda kukaa upande wangu nikaanzisha kundi langu, afu wale wote wakanifuata. Mimi nilikuwa na ushawishi, nikianza kuwapigia story lazima mtanisikiza, mtanipa sikio na mtaenjoy na mtacheka. Unajua nilikuwa na ushawishi mkubwa sana. Yaani mimi kila shule niliyosomea mimi nilivyomaliza nilikuwa star hiyo shule. Kila shule, yani ukifuatilia kila shule mimi niliyosoma nilikuwa namaliza mimi ni star, wananijua. Nakumbuka hadi sekondari nimeenda mimi nimekuwa academic kuanzia form 1 mpaka form 4 na sijawahi kupiga kampeni. Wote wanakutana tu jina langu, si Ndaro huyu. Si Masatu Ndaro huyu, ananipa tu kula. Kwa hiyo nilikuwa na ushawishi mkubwa. Kwa hiyo bana, nilivyoona hivyo vitu nikaona mbona anachokifanya hiki mimi naweza kukifanya. Nilikuwa naona kina Joel Master anafanya. Mbona anachokifanya hiki mimi nakiweza? Yaani kuongea tu watu wacheke. Yaani kiambia watu niwapigie vistori wacheke. Nilikuwa kitu nikakumbuka nikawa DM Cheka Tu mara ya kwanza. Nimewa DM kipindi hicho nilikuwa nafundisha Kigoma huko. Nilivyo DM bana, wakakaa baada kama wiki hivi wakanijibu. Nikamwambia bana mimi ni comedian hivi naweza kufanya hicho kitu. Akanijibu unaishi wapi? Nikawa nikisema Kigoma nitawakatisha tamaa. Nikadanganya bana mimi naishi Gongo la Mboto hapa. Ah, Gongo la Mboto ndio. Akakaa kimya mazima, nikawaza kama tu nimwambia Gongo la Mboto. Kakaa kimya. Je, ningemwambia Kigoma ndo angeni block kabisa. Kwa hiyo nikawa nimewapotezea, nilivyowapotezea nikafikiria, nikaona namna pekee ya kufanya ni kuwafuata huko walipo. Mimi nakumbuka nilikuwa nafundisha nikaacha. Nikampanga mzee nikamdanganya bana mimi da nimepata shule nyingine ambao wananipa zaidi hata ya huko hivi. Mzee nikamjaza akakubali.
Kumbe wanataka uje kufanya mambo yako.
Kwa mimi na wenzangu kuja kufanya sana. Mimi nimejilipua wewe, nimejilipua. Watu wanachukulia poa tu, mimi nimejilipua. Nikaacha kazi, nikamdanganya mshua na kuja kufanya kazi da kuna shule. Kumbe nothing, hakuna shule yoyote, ni uongo. Nimekuja nimefika da. Yaani unajua kitu kikiwa mbali unakiona kama it's very simple. Nilikuwa najua ninapofika tu, Cheka tu, kesho nalala naamka, nina magari.
Alafu unaingia.
Unajua nilikuwa nawaza hivyo kichwani kwangu yani. Lakini nilipofika nikaona kwamba ni process kubwa sana. Nimekaa karibia mwaka mzima sijaingia Cheka Tu, sijafanya nini. Mishemishe zangu tu zingine za town hapa hapa harakati, unajua unaingia huku unatokea huku. Ya, mambo yakaenda, hatimaye wakatangaza Comedy Search. Mimi nikafunga safari nikaenda Mwanza. Yaani nilivyoona nafikia Mwanza, nikafunga safari nikaenda Mwanza. Nafika Mwanza tu wakatangaza wameahirisha. Wameahirisha kabisa ile pale kwamba bana tutafanya next week. Next week ikafika hapo. Inafuata wiki kama mbili zikapita hawajafanya. Mimi nishafika Mwanza hiyo. Ikabidi nianze kupiga simu kuulizia vipi hivi watakuja kweli huko? Wanaambia kuna vitu bana vimeenda mpaka tutakapotangaza tena. Mimi nishafika Mwanza hapo sina hata nauli ya kurudi.
Changanyikiwa.
Oh, nishachanganyikiwa.
Ikabidi
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
nianze kupiga simu kudaa kwa wanangu, hebu niazime shilingi kadhaa, mimi nikirudi nitakurudishia. Unajua ile. Nikatafuta nikapata nauli nikarudi Dar. Nafika Dar natangaza Mwanza tena. Nikaona wanachezea akili, ikabidi nitafute hata nikarudi Mwanza. Bahati nzuri Mwanza kule nikapiga kule nikaongoza, nikawa wa kwanza. Nikaja tukafika Dar, tumepambana pale, imefika finali nikawa mtu wa tano. Hata siku wa kwanza, siku wa pili, siku wa tatu wala wa nne, nikawa mtu wa tano. Sikukata tamaa kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, mimi nikaendelea hivyo ndo mpaka leo unavyoona. Yeah, kwa hiyo tumetoka mbali sana. Mitikasi, mapilika pilika kibao, hatukata tamaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekitengeneza tu kuanzia mwanzo.
Tokea uingie Cheka Tu mpaka sasa hivi, na sasa hivi unafanya nani zako mwenyewe, content zako za mwenyewe unatengeneza. Kuna mchango gani ambao umeupata
Wapi Cheka Tu?
Cheka Tu?
Cheka Tu nimepata mchango mkubwa sana kwa sababu ndo watu ambao mimi nasema wameanza kunitambulisha kwa mara ya kwanza. Na Cheka Tu ndo watu walionipa mwanga mimi wa kwanza kufanya sanaa. Mimi before nilikuwa sifanyi maklipo ya manini vitu kama hivi hapa. Nilikuwa nawaza Cheka Tu kwa sababu ndo kitu naweza sema ndo kitu ambacho kimenipa mimi mwanga kwanza kufanya sanaa. Nikasema naweza nikajifunza hiki kitu nikafanya. Na mchango wa pili kwa Cheka Tu ndo walionifanya baadhi ya watu mimi wakaanza kunifahamu. Unajua ndo nimeanza platform yangu ya kwanza kufanya comedies ni Cheka Tu ile pale. Fanya content ikaja Comedy Search ile ikatutambulisha, tukaenda zaidi, tukatoka hapo. Hao Cheka Tu nimekuwa mtu wa tano, ndo akaniambia sawa umekuwa mtu wa tano lakini wewe una kitu. Sema ilikuwa bahati yako ila wewe una nini, una kitu. Ndo akanichukua tukaendelea kufanya nao kazi. Kwa hiyo nasema wana mchango mkubwa sana, ndio maana hadi leo nafanya nao kazi. Mimi hata itokee nini siwezi kuacha kufanya kazi na Cheka Tu kwa sababu najua walikonitoa. Wana mchango mkubwa sana. Yeah.
Unamzungumziaje kwa mzungu ambaye alikuwa ndo msimamizi wenu mkubwa tunaweza tukasema kwenye upande wa Cheka Tu?
Koi Mzungu namna ya kumzungumzia naweza kusema tu ni mtu ambaye yeye yani naweza kusema yeye aliumbwa awe daraja tu. Watu hawa wanapitia kwake. Unajua Koi, unaona pale Cheka Tu kuna mdogo wake na Koi, jamaa fulani anaitwa Clay. Yule ndo kila kitu, yani ndo huwa analani mambo yote pale. Kwa nini? Ila Koi ndo mwenye Cheka Tu ile, ila anailani ni yule Clay ambaye ni mdogo wake. Kwa nini? Koi ni mtu mwenye huruma sijawahi iona. Unaona Cheka Tu labda inatakiwa hii show perform watu 8. Lakini akipitisha ilikuwa ni Koi ndo anasimamia vile vitu na kuhakikishia alikuwa ana perform hata watu 20 kwa sababu yeye ukija kumwongea tu bro yani hapo uta perform bro hapo, yani yeye huwa ni mtu wa huruma. Yani ukiongea tu kitu apendai kuona kwamba mtu anafeli kwa sababu yangu mimi. Yeye mtu wa huruma kiasi kwamba hadi yeye mwenyewe ashaachana hivyo vitu, anachotaka tu bana, mimi nitahost, nyie malizaneni huko huko. Koi anaweza ukaongea naye kitu yani
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
unamuelezea ili unageuka unarudi vitali yeye kwa analia. Yani unaona ni mtu fulani ambaye ana huruma. Koi yani Koi mzungu kama unavyoona. Unaweza kumuelezea kitu. Wewe ndio unaumia lakini unaelezea unamaliza yeye ndio yuko analia kabla wewe mhusika hujalia. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye ametengenezwa kwa ajili ya daraja, yani ni mtu mwenye huruma. Akiona kama huyu ana talent kama nini anatamani akubebe ni basi tu. Vijana ni wengi, vitu kama hivyo inabidi huyu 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 vitu kibao amemzunguka. Ila kwa upande mwingine Mungu amempa jicho la kuona. La kuona kwamba hiki ni kitu hiki. Ndio maana ukiangalia kila comedian anapitia kwa Koi akimtambulisha tu ameondoka. Si usha observe kwa kitu. Kuja sisi kina Leonardo, Matix, Dula, Tizula alipiga show moja tu huyu akaondoka. Kwa hiyo yule ana kipawa fulani, kibaraka fulani amepewa cha kuwafanya watu waondoke yani. Ya, ni watu wachache sana hapa Tanzania wenye vipawa kama hivyo kwamba akikushika tu hivi huwa umeondoka ya.
Kuna baadhi ya watu wanafahamu kwamba Cheka Tu, maana kuna Cheka Tu, kuna Watu Baki, kuna nini, kuna vikundi vingi ambavyo vya uchekeshaji. Wanafahamu ni hivi kwamba wewe Ndaro unafanya vichekesho Cheka Tu. That means kwenda Watu Baki inakuwaje? Yani mpaka unaenda Watu Baki, yani unafanya kazi na Watu Baki, kunakuwa na process gani pale?
Yaani mimi nikaperform watu baki.
Watu Baki.
Nafikiri mimi tangu nimefanya kazi na Cheka Tu sijawahi kukatazwa. Sijawahi kuambiwa kwamba uruhusi kuperform watu baki. Au wewe uruhusi kufanya nini? Nafikiri ni Ni formation ya kazi ambayo mimi nimeikuta tu ndio inafanya nisijue hata nifanyeje ili ni perform watu baki, kwa sababu tangu nimekuja Cheka Tu sijai kuona watu baki wanakuja perform Cheka Tu, wala sijai kuona Cheka Tu anaenda perform watu baki, na sijai kuona wakigombana, sijai kuona nini. Ni maisha tu tushajizoesha hivyo kwamba hawa wanafanyaga huku wanafanyaga, lakini ikitokea show ikaandaliwa pamoja Cheka Tu watu baki, nafikiri kazi inafanyika tu vizuri, hakuna ambacho labda kuna misingi imewekwa, labda nimefungiwa bwana nisikuona. Ndio maana hata mimi kwenye show zao naendaga, labda kama sasa tufanye show, wenyewe wanafanya show kule, naenda naangalia show na enjoy, alafu ni wanangu wengi tu mle watu baki karibia wote, na wenyewe kwa show zetu wanakuja. Kwa unakuja kuona kabisa hakuna ugomvi wowote kati ya Cheka Tu na watu baki, ni misingi tu ya kazi imeshawekwa hivyo. Kuna watu wanafanya huku, ni sasa na wewe eti nikuulize, kwa nini uendagi kuhoji media fulani? Kila siku nakuona kwenye media, kwa nini uendi media fulani? Kwa hiyo ni misingi tu ya kazi. Wale wana media wanafanya kazi na nyinyi media yenu mnafanya kazi. Ile kitokea kuna combination, labda mmekutana ni press conference tunafanya kwa pamoja, mnafanya, si ndio? Yeah.
Kuna hii hapa mjini mnaweza Cheka Tu wanaweza wakaandaa show. Watu baki wanaweza wakaandaa show. Tarehe ikawa hii ishawahi.
Moja.
So mimi waga nafuatilia vichekesho. Tarehe ikawa moja, inakuwaje? Afu unakuta unajua kuna baadhi ya watu wanasema kuna muda unatupa wakati mgumu tunashindwa twende wapi? Twende Cheka Tu, twende Watu Baki. Hilo kwa upande wako unalizungumziaje?
Kwenye upande wa kuandaa show siku moja nafikiri sio mbaya, kwa sababu sasa hivi tasnia imekuwa sana ya comedy. Tasnia imekuwa sana alafu inafuatiliwa kwa kiasi kikubwa. Naweza kusema hata Bongo Flava watu wa music waki relax tu kidogo, comedy inakuwa namba moja. Sina unanielewa ninachokwambia? Watu ndio tunaongea hiki kitu kama masiala, lakini ndio uhalisia uliopo. Yaani akizubata Bongo Flava, comedy itakuwa namba moja. Kwa kusema hivyo namaanisha kwamba da tu hapo kuna watu wengi sana ambao wanafuatilia hii tasnia. Kwa kuandaa show siku moja haitaathiri upande wote, kwa sababu kila upande tayari ushajitengenezea mashabiki. Sio, unanielewa? Kuna watu ambao wanapenda upande huu, kuna watu ambao wanapenda upande huu, kuna watu ambao wanapenda pande zote, ndio hao wana select kwenda ku. Nikuhakikishie tunafanyaga show siku moja na tunajaza wote. Hawa wanajaza, sisi tunajaza. Hakuna mtu ambaye anahofia kwamba da mimi nifanya pamoja na hawa basi itaniathiri, au mimi nifanya na hawa no. Yaani tunaandaa siku moja na wote tunajaza. Kwa hiyo unakuja kuona ni kiasi gani comedy sasa hivi ina nguvu na inapendwa na inafuatiliwa, kwa sababu ni shows ambazo hazitokei kila siku, ni kila labda mwisho wa mwezi, ni mara moja kwa mwezi. Kwa mtu anajua nikimisi hiki kitu ni mwezi ujao. Kwa hiyo unakuja ikitokea labda mwisho wa mwezi tumeandaa kwa pamoja, mtu ana select kwa mimi nitaenda huku, mimi nitaenda huku, na wote tunakuwa na amani, tuna furaha kwa sababu wote tuna receive kitu ambacho tulikuwa tumetarajia.
Kwa upande wako, zamani kabisa kulikuwa hakuna stand up comedy. Yaani kama ilikuwepo basi ilikuwa yani sio kwa ukubwa ile kama sasa hivi. Kulikuwa na original comedy ambazo walikuwa wanafanya baadhi ya wasanii wachekeshaji. Unaongeleaje stand up comedy kwa hivi sasa na ile na ni zile comedy ambazo mtu alikuwa wanaandaa ka content wana kinakuwa kama kipindi, unazungumziaje?
Stand up comedy nafikiri.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.